Ya juu ya bidhaa za mafuta nchini baada ya bei hiyo kupanda maradufu licha ya Mahakama Kuu kusitisha utekelezwaji wa sheria mpya ya fedha mwaka 2023. Aidha, wahudumu wa magari ya usafiri wa umma wamesitisha kugoma ama wamesisitiza kugoma kushinikiza serikali kufutilia mbali sheria hiyo, huku wengine wakiapa kupitisha mzigo huo kwa wateja wao.
Darubini ya bei mpya ya mafuta nchini ilianza katikati mwa mji wa Nairobi ambapo shughuli hazikuwa nyingi kama kawaida. Waendeshaji magari waliamkia mshtuko wa bei mpya ya mafuta katika vituo kadhaa vya petroli jijini Nairobi. Nyongeza hiyo imesababishwa na hatua ya mamlaka ya kudhibiti nishati na bei ya bidhaa za petroli nchini EPRA kutekeleza sheria ya fedha, japo mahakama kuu nchini hapo jana ilisitisha utekelezaji wa sheria hiyo tata hadi pale kesi iliyowasilishwa na seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah itakapotajwa tarehe 5 mwezi huu. Haikuchukua muda mrefu kabla ya mamlaka ya EPRA kuchapisha bei mpya ya mafuta. Kulingana na sheria hiyo, ushuru wa bidhaa za mafuta ya petroli uliongezwa kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16. Petroli ilikuwa inauzwa shilingi 182 na senti 4 na sasa inauzwa shilingi 195 na senti 53. Mafuta ya dizeli yaliyokuwa yanauzwa shilingi 167 na senti 28 sasa yameongezwa hadi shilingi 179 na senti 67. Mafuta taa nayo yamepanda kutoka shilingi 161 na senti 44 hadi shilingi 173 na senti 44. Je, huu ni utundu wa EPRA? Kwa nini EPRA iongeze bei za bidhaa za mafuta nchini licha ya mahakama kuu kusitisha utekelezaji wa sheria ya fedha nchini?
Well, let them ignore it. We'll catch up with them one time, because when the law never forgets. Yeah, they'll know, power is transient. And today you are here, tomorrow you are the other side. So let us wait and see what happens. I don't want to say that they're going to ignore, but let us see what the court says, because the implementers of this law are KRA. And if orders are given, who will disobey them will be KRA, not the president.
Nyongeza ya bei ya mafuta nchini bila shaka itakuwa na athari zake kama anavyotuarifu John ambaye ni mhudumu wa bodaboda.
So customer akikuja na complain hana pesa ya kuongeza, lakini sisi tumeongezewa mafuta. So hii kazi yenye tunafanya imekuwa ngumu. So mtu akikuja kuambia ati ni bottom up, hii sasa nashindwa ndo gani?
EPRA kwenye tangazo lake lilisema kuwa bei hizi za mafuta zitaidhinishwa kutoka tarehe 1 mwezi wa Julai hadi tarehe 14 mwezi huu. Muungano wa wahudumu wa magari ya masafa marefu, madereva na makondakta umesema kuwa watalemaza shughuli za uchukuzi nchini.
Mgomo wetu, kuongea ukweli, tumeupanga vizuri na hatutafunga barabara, hatutapiga magari, lakini magari yote yatawekwa kando. Jambo hili tumeongea na madereva wote nchi nzima, magari yote yatawekwa kando mpaka wakati serikali itaweza kutusikiza na itaweza kuja kwa meza pamoja ili tuongee kuhusu hayo maneno ambayo tuko nayo.
Je, taifa litachukua mkondo upi?